Yenye tunapiga ni economic goonship, si goonship ya kumaliza watu. Kwa hivyo magoons wenye wako hapo, tokeni, hatuna. Nimekuja hapa na wageni, nataka nikaribishe wageni. Bishop, usijali kwa nini nimekasirika. Shetani akifukuzwa hivi ndiye shetani anafukuzwa, hatubembelezi shetani. Jambo la mwisho, nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Osotsi awaongeleshe watu wa Nyalenda. Tukitoka hapa kwa utaratibu, kwa unyenyekevu, usikwae. Hata ukipata gulu kwa barabara usikwae. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda kwa rally. Tutoke hapa tuende kwa rally, tutatembea, tutaenda mpaka kwa rally. Sawa sawa. Wale watu ni wachache, watu wenye tuko nao hapa ni watu kama over 10,000. Hawawezi hao watu. Mheshimiwa Osotsi, karibu.
Haya, Wakristo wenzangu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Haya, haya. Wakristo wenzangu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya saa, mimi sina mambo mengi.
Hilo naweza sema tu kwamba mimi shetani alituma majambazi waniue pale Akesha, lakini nimerudi hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hivyo Pastor, mimi nashukuru Mungu kwa kunipa uhai. Nasema mambo mengi tutaongelea kwa uwanja. Asanteni.
Asante sana. Nimesahau mheshimiwa mmoja, Mheshimiwa Samuel Atandi, umetoka kule Siaya, unakuja kupanga watu Kisumu, unataka watoto wetu wauliwe. Tunawajua wote, tunawajua wote. Mnatumia huyu jamaa wa bodaboda anaitwa Jacob, mnatumia watoto wetu kuua watu. Mheshimiwa Atandi, wacha kuleta ujinga yako Kisumu. Kama una support two term, kaa tu kwa two term. Sisi wacha tukae kwa hii term yetu moja. Mwananchi huyu ata decide anapigia nani kura. Wacha nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Seneta kijana wetu shupavu kutoka Nairobi na Bungoma na Kenya mzima. Karibu Edwin Sifuna.
Asante sana kwa wote ambao wamefika kwa misa hii ya kanisa la Triumphant. Nataka niwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na ndio wajue hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Lazima wajue tumefika. Mimi yangu itakuwa jambo moja peke yake kwa sababu ya muda. Nataka nichukue fursa hii kushukuru ndugu yetu Babu Owino. Babu, ulituambia unatuleta nyumbani utuonyeshe mahali maisha yako ilianzia. Na nataka niseme Bishop, kweli Mungu anaweza kukuinua kutoka kwa umaskini uwe mtu mdogo. Saa hii tunatarajia Babu Owino awe gavana wa jiji la Nairobi. Kwa hivyo Mungu ni mkuu, si ndio? Jambo la pili, tumekuja Kisumu kusema asante kwa wakaazi wa Kisumu. Na vile mhubiri ametuambia hapa, safety is the enemy. Ukikuwa mtu muoga huwezi kuleta mabadiliko katika taifa hili letu la Kenya. Wametutishia na sisi, wanatisha kanisa, wanatisha viongozi, wanatisha wananchi. Sisi tunasema tunakuja kwa amani. Manake Kisumu na haswa watu wa Luo Nyanza, muko na historia ya kwamba nyinyi ni wanademokrasia. Mtu anaweza kuja aseme yake, mwingine aje siku nyingine aseme yake na waondoke waende.